Leo kwenye Ongeza Bando tunasema kwamba wapo baadhi, ila sio wote, wanawake, yani wao cha kwake yeye ni chake peke yake, lakini cha mumewe ni cha wote, yani changu cha kwangu, cha kwako chetu wote. Yani wapo baadhi ya wanawake wenye tabia hizo kwenye ndoa, kwenye mahusiano, maana mpaka kufikia kwenye ndoa kuna mwanzo wa hiki kitu. Sasa leo tunataka tulizungumze hilo, na hilo tunazungumza na mwanamke kinara Agness Mgongo. Huyu ni mkurugenzi wa Trumark. Hii Trumark yenyewe inajihusisha na masuala ya uwezeshaji kiuchumi watu, wanawake, vijana, watoto, ndio anajihusisha yeye. Sasa mpaka kufikia kuwa mkurugenzi, tunataka tujue chake chake au chetu chetu au chako chetu. Tuko naye hapa Agness Mgongo, karibu sana sana.
Kwanza amependeza Yusta, yaani umependeza Agnes. Wow, hadi raha. Karibu kwenye mic, wao wanakusikia vizuri eh? Kizungumza isogelee hii ili Watanzania vinara wakusikie vizuri. Karibu mama.
Asante Yusta, asante Rita. Hongereni kwa kipindi kizuri na good initiative.
Asante, tunapambana.
Ehe, asanteni sana.
Tunapambana mamangu. Unajua tena tuloshika nchi ndo sie.
Ehe.
Sie wote humu ndani kila mtu Samia hapa.
Wanawake ndo wakati wetu sasa.
Au ndo wakati wa kung'ara, tusipotumia hii fursa tena ndo basi. Sasa tutaka wang'are, lakini wang'are wakiwa pia na sifa njema. Umenielewa eh? Haya malalamiko haya kwamba cha mwanaume cha wote, cha mwanamke chake. Mkurugenzi vipi? Hapo ndo utusaidie sasa kutupa maarifa, kwa sababu wewe ni mwezeshaji, unawawezesha kiuchumi, na hii pia haitofautiana sana na masuala ya uchumi, kwa sababu hapa cha kwangu cha kwangu cha kwangu, cha mume wangu cha wote, na maana mpaka hapo tunazungumzia shekeli moja kwa moja. So wewe umekuwa ukishinda na sisi huko kwenye majukwaa mbalimbali kutuwezesha. Karibu mkurugenzi, najua hili unalijua, sio mara ya kwanza kulisikia.
Usione kabisa.
Karibu ufunguke mama.
Na sio mara ya kwanza, kwa sababu mimi nimekuwa katika harakati za kumwezesha mwanamke, uhamasishaji, masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo sana, hasa katika masuala tunapokuwa tunaongea masuala ya ujasiriamali, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu kama wanawake. Na kusema kwamba cha kwangu ni cha kwangu, cha kwake ni cha kwake, kwa kweli ni cha kwake ni cha wote, cha kwangu ni cha kwangu.
Cha kwake cha wote.
Ina maana
Yaani changu changu chako chetu.
Ina maana hapo kama mwanamke ni kwamba katika swala zima kwamba ninachokipata ni cha kwangu mimi, kitakizi mahitaji yangu mimi. Na kwa maana nyingine simuhusishi mwenzangu kwamba ninafanya nini, ninapataje
Ndio.
Na kinatumikaje?
zaidi na kinatumikaje.
Ndio.
Lakini yeye sasa ikija kwenye swala zima la familia, kijamii, unakuta kwamba ana kile ni cha kwake, tunataka tufahamu, kitimize mahitaji ya familia na kiweze kuwezesha mambo yote, alipe ada, alipe nyumba, mambo ya nyumbani. Yani mimi ninakuwepo tu pale kabisa.
Maji, luku ya umeme.
Tuanzie hapo kwenye kuhusisha. Pasina shaka una mwenzako ambaye mnapanga mambo yenu.
Kabisa.
Tuliangalie hili. We ni miongoni mwa wale wa changu changu chako chetu.
Mimi ni cha wote.
Sasa twende hapo kwenye cha wote. Yaani ukimaanisha, msikilizaji uelewe vizuri, anaposema cha wote anamaanisha kwamba cha kwake anachokipata ni cha mume wake pia.
Ehe.
Kwa hiyo na mume wake anachokipata kile ni cha mke wake pia.
Ni cha mke wake pia.
Sasa turudi hapa kwenye hii cha wote, ambapo wewe umesema ndio upo katika kundi hilo, haupo katika lile kundi la changu changu chako chetu. Kwamba hii haikufanyi wewe ukashindwa kufikia malengo yako wewe kama wewe, kwa sababu unajua wewe unapo baba yako alipokusomesha alitaraji kwamba baadaye mwanangu fadhila zake aje atusaidie sisi huku, tuone ikiwa na maendeleo, na maendeleo yanavyotafsirika kwenye jamii yetu, umejenga nyumba mashallah, umenunua gari, ukipigwa simu na mjomba wako, chachi yako, leo mwana naomba shilingi 50,000, unapata kumtumia. Ndio maendeleo ambavyo jamii yetu inatafsiri kwamba mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa wewe hii haikubani kwenye mambo yako ya kifedha ukashindwa kufanya mambo yako mengine hapo.
Hainibani, na nimesema ni cha wote kwa sababu familia ni taasisi. Na taasisi ili iweze kwenda vizuri lazima kuwe na mipango. Mipango ambayo ni mnaiweka pamoja. Kwa sababu mmeshakuwa pamoja, na maana kuna vitu mmekubaliana. Kwa nini mwe pamoja? Na kama sisi Wakristo tunasema kwamba tunakubaliana kwa shida na raha. Sasa kinapokuja katika swala la familia, na maana pale nyumbani tuna kikapu.
Ili kapu ili liweze kufanikiwa ni lazima baba aweke na mama aweke, ijapokuwa uwiano unaweza ukawa sio sawa.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, unapokuwa mwazi kwa mwenzako, nini unafanya, nini unataka na wapi unataka kwenda, inakuwa rahisi sana. Kwa maana hiyo itakuwa ni familia ambayo ina afya, kwamba hata mimi leo ninapotoka nasema kwamba ninataka kufanya project, nataka kutembelea wanawake, nataka kufanya hivi, mwenzangu anakuwa anafahamu kabisa kwamba hapa hii hela ipo, na kuna wakati kwamba ili fungu halipo, na tunajua kabisa kuna wakati wa kupanda na kushuka. Yani hapa tunapunguza, hapa tunaongeza. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba mimi kwangu hainibani kwa sababu inanipa mwanga zaidi wa kusonga mbele.
Ndio.
Uwiano sawa kwenye lile kapu ulilolizungumza ambalo lipo nyumbani, we unaweka, mumeo anaweka. Huo uwiano utakuja.
Kwanza Yusta, nimepata kitu kwanza. Kapu la nyumbani.
Ehe.
Wengine hawana hata vikapu.
Sawa sawa. Huo uwiano ambao wewe umezungumzia, yaani kwamba kwenye kipato, maana unajua wapo baadhi ya wanawake wanapata kipato kikubwa kuliko waume zao na wapo wanaume wanaopata kipato kikubwa kuliko wake zao. Sasa huu uwiano wewe ambao unauzungumzia, uwiano huu wa namna gani?
Katika ile kapu hatuangalii fedha tu. Kuna vitu vingi tunaangalia.
Hapo ndo patamu.
Nikiwa kama mama, kuna mgawanyo wa majukumu katika familia na kuna vitu naweza kufanya. Ninaweza kwa mfano, unaweza kapu lenu kama la familia ni shilingi 100. Yeye akachangia 80 kwenye swala la fedha. Mimi nikachangia 20. Lakini ili aweze kufanya hiyo 80, ina maana kuna part ambayo mimi nimechangia kwa kiasi kikubwa. Kuisha familia ina amani, watoto wako vizuri, afya ipo, mimili ipo. Kwa hiyo tunapoongelea ile kapu la nyumbani, ili la familia hili, hatuangalii hela. Na ndio tunakosea kwamba mwanamke anakaa nyumbani anasema kwamba hafanyi chochote, mama tu wa nyumbani. Lakini je, huyu mama asingekuwepo ungeweza kufikia hizo hatua?
Ndio.
Haiwezekani, kwa sababu kuna vitu vya msingi sana katika swala zima la familia, na ambapo unakuwa kuna uwazi kwamba kuna vile ambavyo tukiviweka sawa vinatujenga. Inawezekana kuna mtu mwingine akawa nyumbani anafanya vitu lakini mume analeta 100% tukisema kwenye hela.
Sawa sawa.
Lakini tunapokuja kwenye swala la kuangalia vitu
La.
Usimamizi, kusupervise pale nyumbani kwa ujumla.
gani kwa sababu yes, kwa sababu lile kapu tunasema ni kwamba lina vitu vingi vingi yani mule.
Sawa sawa.
Na
Watu maana kuna wengine uliposema kapu wakajua kama vile vibubu vya kutia pesa.
hatuongelei hivyo. Kama nilivyosema, familia ni taasisi na taasisi ina mambo mengi mule.
Sawa sawa.
Kwa lile kapu likiangaliwa, ndio maana tukija kusema usawa wa wanawake, usawa ule wa kijamii ukiangalia, hatuangalii kitu kimoja, tunaangalia vitu tofauti tofauti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ndivyo mimi hata nikikaa nyumbani, ukiniambia leo siku imefunga sijafunga hesabu sikuelewi. Nitakaa nyumbani, nitapiga deki, nitaosha vyombo, vitu yaani vinaenda.
Sawa sawa.
Lakini ile si ni nguvu.
Ni kweli.
Ndio maana katika rasilimali tunasema kuna hali, mali na fedha, yani ule akili, nguvu na fedha, vyote hivi vinakuwa kwenye kapu la familia, ambao sasa inabidi tunakuja tu kwamba lazima tuwekane wazi. Tunalipelekaje pelekaje ili gurudumu letu ili tustawi vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hebu ngoja nikuulize kitu Agi, unisaidie. Kwanza kinini kinapelekea, maana sidhani kama ni kawaida kwa mwanamke kuwa hivyo. Najaribu kutafakari na kujiongeza. Kuna upendo kweli? Do we love each other? Kabisa. Yani mpaka inafikia hatua hiyo unajenga kwenu. Nishawahi kusikia huu mkasa Yusta.
Yaani ipo.
Yaani mtu anajenga kwao, mwanamke anajengwa kwao, mume hajui. Na akija kujua, kwa sababu bwana duniani humu, hey, watu hata kunyima mengine sio maneno.
Ni kweli.
Wanakutonya vizuri kwamba mke wako kasimamisha gorofa huko, mume hajui. Kuna kitu gani kinakosekana? Kwa sababu mimi katika hali ya kawaida nikijaribu kuwaza na kutafakari naona sio kawaida. Kuna kitu lazima mahala hawa wawili wameenda hivi.
Inatokea. Lakini sisi wanawake tuna moyo, tunasema tuna soft heart. Yani ni watu ambao wavumilivu, tunakuwa na ndoto nyingi
Kabisa kwenye hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa pale inapotokea mwenzako unaona sintofahamu, Hakuna tunasema security kwamba uko mbele kesho yangu ikoje.
Ndio.
Na mama tayari hapo Mungu amekujalia una watoto, unataka watoto wako wale wasome na wenyewe wawe watu katika jamii. Lakini mwenzako ukisoma zile codes
Hazieleweki.
hazisomi.
Hazioani.
Sasa unasema
Ehe.
Nachukua changu mapema mwenzangu.
hapa sasa kabisa hapo umeona sasa hapa labda tayari mwenzangu anachepuka.
Ah.
Ni kweli.
Mwenzangu anachokipatapata hakisomeki.
Okay. Haleti nyumbani.
Yani hawi muwazi
Au sisi wanawake tuna kitu tunasema tuko reserved. Yaani naweza nikajua kitu mpaka siku nakuja kukwambia nimeshachunguza, nina ABCD zako zote, umepata nini, bonasi si, na ninajua jinsi ambavyo una spend bila hata kuniambia.
sana.
Sasa kile sasa wanawake wengi kinawaumiza kwa sababu tunashindwa kuwa na imani kwamba usalama wangu wa kesho uko wapi, nguvu yangu yote iko wapi?
Ni kweli.
Kwa sababu kama nilivyosema, nguvu sio hela. Kuna vitu vingine yeye ameenda ametafuta huko sementi na nini, umebeba tofali, umeanza kujenga nyumba, umeenda kupalilia pale, leo mwenzako hasomeki.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta sasa ndo unakuja mtu unajiongeza. Unajiongeza, kujiongeza.
Ni kujiongeza.
Nimependa hiyo.
Na yani na katika hicho ambacho ni kujiongeza.
Kwa hiyo huko ni kujiongeza, sio kwamba unaficha.
Kabisa. Katika hicho ambacho Agnes amezungumza hapo, kuna kisa cha kweli. Nakumbuka kuna ni mtu wangu wa karibu sana. Yeye ilimkuta hiyo. Yeye mara nyingi anafanya shughuli zake nje ya nchi. Tena nyumba anakwenda kujenga shamba. Lakini zile pesa zote anamtumia mkewe. Lakini sasa mke na wakati wa hilo linatokea, wapo kwenye ndoa takriban mwaka 11.
Du.
Umeona? Sasa mwanamke yule akaona kuna vitu haviko sawa. Unaona, kwa mumewe. Akaona hata kama ambavyo amesema Agnes, ngoja mimi nijiongeze. Tayari huyu mtu nimeshajaliwa naye watoto watatu. Alichokifanya yule mwanamke, yule mwanaume alimtumia pesa takriban kama milioni 45 hivi kwa ajili ya kwenda kwenye ujenzi. Akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa. Yule bibi akatoka kaenda kwao, kajenga, kafanya mambo yake ya kiuchumi kule, afu akarejea kanamsubiri yule bwana aje, kwa sababu alikuwa na utaratibu anafanya kazi, lakini kuna muda anakuja kusalimia familia. Sasa aliporejea akamwambia, sasa mi bwana, utachagua unipe talaka yangu hapa, kama utachelewa utaniletea kwetu. Akampa kama alivyosema hapo Agnes kwamba sisi tunafuatilia vitu, afu siku tukija kujua tunakutiririshia tu ushahidi. Akamwambia kuna moja ili hapa, mbili ili hapa, tatu ili hapa, haya niambie unatokea wapi? Na mwanaume pale likamshuka kama mpisilini, akaona mambo haya kweli.
Isiyo shida.
Ambia oh, sasa unajua, akaambia sina jua wala mwezi, nimezaliwa vote nimevikuta hapa hapa kwenye sayari ya dunia, mimi ninaondoka kwetu. Kwa hiyo mwanamke akaondoka.
Lakini anapo pa kufikia.
Akarudi.
Lakini sasa Agnes, sawa, hiyo sehemu ngoja tuongee kwa sababu hapa tunataka kujenga.
Tayari kashatengeneza mazingira. Ndio tujenge.
Hivi ni akili.
Ni akili.
Sisi
Ngoja tuzungumze tu kiuwazi. Na wanaume wengine tuko na Boni hapa mpiga picha wetu, tuko na 45 King. Lakini hii ni akili.
sio akili kwa sababu mnapoamua kwa wawili kuna vitu ambavyo mmekubaliana vya msingi. Sawa? Na wanasema hivi vitu havinaga siri.
Ni kweli.
Yaani wewe kajenge kafanye nini havinaga siri, lakini ndo kama hivyo codes zako zinasomaje huko mbele ndo la msingi.
Sawa sawa.
Lakini hivi vitu vinatokea sana na sio hivyo, yani tunavijua vipo, isipokuwa vinaleta migogoro katika familia sana, na ndio kama nilivyosema, familia ni msingi wa taifa na kila kitu. Hasa ina maana misingi ya maadili huku ikiyumba, ina maana hapo tena ni shida, kwa sababu wanasema pembe la ng'ombe halijifichi.
Ikiyumba, ikipepesuka.
Sana.
Utafanya nini? Utakukuruka, lakini mwisho wa siku vitu huwa vinaonekana.
Litaonekana tu.
Kwa sababu hata mimi ninafahamu kesi moja, mtu hivyo hivyo anafanya kazi, anachukua mikopo, lakini familia kule nyumbani alikotoka, ametoka mazingira yani kijijini, baba na mama yake wanalala nyumba udongo, akachukua mkopo akaenda akabidi akateam up na anko wake,
Mwanamke huyo. Na kaolewa na mume wake.
na ameolewa na mume.
Okay.
Lakini mume yeye kwa huko anawekeza, anajenga, anafanya nini. Hapa nyumbani tuko vizuri, lakini kule nyumbani kwetu
Nani atajenga kama sio
Hajali.
kwa sababu ile
mimi?
Oh.
tuna kitu mfume dume kwamba mimi nikiolewa sitakiwi kurudi kwetu, mimi ni mali ya mume,
Mume.
Ndio.
lakini mimi nina chimbuko langu, mimi kuna kula vizuri na lala vizuri.
Sawa sawa. Wazazi wangu kule.
Umeona? Sasa kilichotokea, dada akajenga hivyo Hivyo, lakini ni mkopo wa kwake yeye mwenyewe,
Sawa sawa.
Sio pesa ya mumewe.
sio pesa ya mume.
Sawa sawa.
Lakini siku ya mwisho ilipofika, yule jamaa alivyofahamu, siku akaenda kutembea kijijini, anakuta wazazi wameshahamia kwenye nyumba, japokuwa hajaisha. Kuuliza vipi vipi, mjomba, shangazi wamechanga, tumewawezesha hapa na hapa. Lakini mwisho wa siku ilifikia ile ndoa ikafanya nini? Ikavunjika. Kwa sababu mume alipotoka pale naye akaenda kwa upgrade kwao. Sasa mume na mke ndani competition.
Wanashindana.
Kila mtu anatengeneza kwao.
Lo.
Mkataa kwao mtumwa.
Kwa hiyo ndo hapo uwazi, sio utumwa, lakini hatukatai, kwetu ni kwetu.
Ndio.
Lakini unasaidiaje? Lazima uwe na malengo, lazima uwazi uwepo. Familia inatakiwa na uwazi, mambo masuala ya kijamii, masuala
Mwanaume alikuwa anamwambia mwanamke
kwamba
kwao wanajenga.
Anajenga kwao.
mwanamume ana shida. Wanaume mbona anakuwa na shida?
Anasema.
Unajua tu yani, leo nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Sasa kwani usiseme kama mke na wewe ukadai haki yako?
Anasema utapodai unaambiwa wewe ni wewe kwangu tunajenga kwetu.
Wewe si wa kwangu, mimi najenga kwetu, utaishi kwetu.
Kwa hiyo sasa kama nakupata vizuri Yagi, chanzo matatizo yanaanzia hapo.
Yanaanzia hapo.
Sawa, tunanyoroshaje? Wakenya wanakuambia tunanyoroshaje?
Tunarudi. Nikwambie, ngoja, yule mwenyewe yule nilokuambia yule alofanya vile kwa mumewe, japo kuna vitu mumewe alivifanya yeye akaona si sawa.
Ya, Agi Kaguna.
Yule naye ni mtu wa Tanga.
Asante, asante.
Haya, ngoja kwanza. Agnes ameguna vitu viwili. Agnes ameguna kwa huyu hapa kusema kwamba huyu kutoka Tanga amesema wanawake wa Tanga huko ndo zao. Alafu Agnes akaguna kwa swala la yule mwanaume ambaye mkewe kajenga kwao. Alafu kaambia haina shida, si kwenu umejenga? Wewe wangu tu, si pesa zako umejenga mwenyewe. Haina shida, mimi sina baba mwenye nyumba, mimi nasimamia show za nyumbani, wewe endelea kujenga kwenu.
Ina afya hiyo.
Tena Rita na Agnes mmeguna. Mimi naona sawa tu.
Mimi kwa sababu ninaamini mwenzenu, mimi niwe muwazi, naamini kwenye demokrasia ya mapenzi kwamba kuna vitu tunaweka mezani, tunazungumza.
Demokrasia.
Umegundua lolote ambalo halikupendezi kwa mwenza wako, mueleze.
Nikueleze hiyo bwana.
Sasa unaona kama vile husemi na unajua na kitu ambacho hakukushirikisha kajenga kwao, alafu mnakaa kwenye nyumba ya kupanga.
Ndio.
Agnes, ina afya kweli hiyo? Hebu karibu kwanza. Maana unaona shusha pumzi. Alafu tutakuja kwenye ile tuliloliacha kwanza, tunanyoroshaje mambo hapa?
Haya twende.
Kwanza nimebidi tu niheme. Tuko nyumba ya
Haya.
Mambo mazito.
kupanga, nimejenga kwetu, alafu anaifahamu afu aniambie.
Afu asemi.
Hivyo vita vyake ni vya hatari sana.
Yeah?
Kwa sababu hapo kama familia hakuna mawasiliano, hamna kabisa swala la mawasiliano. Ina maana baba tayari ana vitu vyake na mama ana vitu vyake. Kwa hiyo hata afya ya familia haiwezekani na ni hatari sana. Kwa sababu hapo hata ukisema leo ninataka nianzishe biashara, mwenzako tayari ana mawazo tofauti kwamba hata nikifikiria biashara siwezi kumsupport.
Ndio.
Mwisho wa siku utakuta kwamba mama hata ukifanyia unapiga tu mark time pale. Yaani wewe unaenda unarudi, unaenda unarudi, vitu haviendi. Kumbe tayari mwenzako anafahamu na utashangaa kwamba unapata vikwazo ambavyo huelewi vinatoka toka wapi yani. Yaani kuna wakati unaweza ukashangaa, mbona hichi nafanya? Mbona najaribu? Mbona najitahidi?
Napambana.
Lakini kwa nini nashindwa? Kumbe kuna vitu ambavyo kama hivyo. Lakini hiyo sio afya, kwa sababu unapofanya vitu, tunaamini kwenye vitabu vyote vya dini kwamba uongo na ukweli siku zote haviendi pamoja.
Ndio kama maji na mafuta, hata ukoroge vipi mafuta mafuta, maji maji.
Lazima vinatengamana. Na katika kutengamana hayo tutaona matokeo ambayo tunakuja kupata baadaye. Ndio kama hivyo mambo hayaendi. Ukienda huku unakopa, unakopeshwa, hulipi. Yaani mwisho wa siku mnakuja nyumbani, mnakuja kudaiwa. Mume kumwambia umefanya hivi na hivi.
Yeui.
Kwa sababu kama wamama wengi hela tunapata zaidi katika jasiriamali, tuna vikoba, tunaenda tunakopa huku, tuna michezo tunacheza, lakini tunafanyia kisirisiri. Na ndivyo tunavyofanya. Mwisho wa siku ile hela unafikiria nipeleke nyumbani au nipeleke kwetu. Unakuta mtu anapeleka kule, hiyo hela kweli umecheza kikoba, lakini hiyo hela uliocheza kikoba imetoka kwenye ile ile sahani, ile bakuli la nyumbani. Hayo umecheza kikoba, baada ya kupata ile hela, je, umemshirikisha mwenzako kwamba unataka kufanya nini? Kwa sababu kwenye swala zima la utafutaji lina changamoto nyingi sana. Unaweza ukajikuta kuna wakati unakwenda vizuri, unapata, unafanya, vinaenda. Na kuna wakati unakuta kwamba mambo hayaendi.
Ndio.
TRA wanataka, ukienda halmashauri wanataka ulipe, ukienda huku unatakiwa uwe na kitambulisho. Mwisho wa siku mambo yanabuma. Ukienda huku kwa marafiki ulishakopa mpaka basi.
Tunarudi pale pale. Mimi huwa nikidondoka huwa narudi kule kule.
Kwa mme wako, kwa baby.
Jamani, nimekwama.
Sasa ndo ulimficha hapo au ndo cha kwako chako?
Nimekwama.
We balaa kama lote.
Leo hapa tu kila wiki tu kila wali maharage, ugali maharage, usishangae. Mimi nabana hapa kule nadaiwa. Unaenda mambo yanaenda taratibu. Kwa sababu nini? Tumekana wazi, tumeshirikishana. Unaona kabisa. Lakini sasa ukishakuwa tayari na mambo yako tofauti, mwenzangu, kuna kudondoka, unasema unafika hapa shikiki.
Alafu Agi, mimi nashangaa. Ni mme wako jamani, mnalala wote, mnaamka wote, kama kuoga mna... Yaani kwa nini umfiche? Yani sielewi. Yani kwa nini ufiche? Kwa kumalizia hapa, kwa sababu na muda wenyewe ndio hivyo ushayoyoma. Tunanyoroshaje mambo? Yaani kwa nini ufiche?
Kunyorosha mambo inawezekana, ni swala tu la kuwa na malengo na kujua wapi mnaenda na mnataka kufika wapi, na kukubali kwamba sasa hapa ndipo nilipo. Na hii mahusiano sio kwamba kwenye ndoa tu, hata katika masuala ya biashara. Unakuta mtu una kampuni, una business partners, una watu unafanya nao kazi. Swala la uwazi ni muhimu sana. Hata kama kwenye kazi zako za kila siku, maisha, uwazi unasaidia sana. Uwazi unakujenga, unakupa ujasiri, unakufanya wewe usonge mbele, kwa sababu unajua hata kama ninadondoka, nina watu watanibeba, kwa sababu wanajua kila hatua yangu. Kwa hiyo mambo ya kufichana ni mambo ya kupitwa na wakati. Na sasa hivi tuko kwenye harakati za wanawake ndio muda wetu. Tuna fursa nyingi za kuwezeshwa kiuchumi. Kuna mikopo ambayo inakuja kwenye halmashauri inatolewa. Kuna tulisikia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, kuna anataka atulee wanawake tuwezeshane kiujasiriamali na kuweza kukua kiuchumi. Basi ina maana tukiwa wazi hata katika harakati zetu zote za kukua kiuchumi, kuboresha familia zetu, ina maana tunaweza kufika mahali. Kwa sababu katika hii utafutaji harakati kuna mambo mengi. Sio kuwa tuna hela, unahitaji kuwa na watu ambao wanakuamini, wanajua kwamba ukifanya kitu unaweza ukafanya na ikawa na tija. Kwa hiyo bado mimi naona swala la uwazi ni muhimu sana. Na tuangalie ni wapi tunataka kufanya. Changamoto zipo. Yaani changamoto zipo as long kwamba tunaishi katika hii dunia. Lakini mimi siku zote unasimama kusema kila changamoto ni fursa ya kukupandisha.
Ya kukupandisha juu na sio